Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Mwanadada Paula azidi kuonyesha makucha yake kwenye mitandao ya kijamii licha ya yeye na mpenzi wake kuonekana kutokuwa vizuri katika swala zima la mahusiano. Mwanadada Paula ameposti picha ya Marioo na kuweka emoji ya kulia katika Snapchat na kuandika ujumbe ambao umewasikitisha watu wengi katika mitandao ya kijamii walioona posti ile na kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Paula aliweza kuweka komenti ya namna hii. Aliandika, "Najuta kuzaa na Marioo, kaniharibia usichana wangu na maisha kwa ujumla." Kapsheni hii imeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya Paula kuposti picha ya Marioo na kuweka komenti ya namna hiyo. Mashabiki wameweza kulalamika na kusema kwamba Paula licha ya kuwa na Marioo hajawa na nidhamu ya kuwa mzazi bora kwa upande wa Amara, kwa sababu wawili hawa tangu wamekwisha kuanzisha mahusiano yao na kuyaweka yawe rasmi, waliweza kubahatika kupata binti mmoja ambaye binti huyu anajulikana kwa jina la Amara, na Amara anaweza akawa anatendewa vibaya na mzazi wake ambaye ni Paula, kwa sababu tunakoelekea ana uwezo hata wa kumtenganisha yeye na baba yake, kama vile mama yake ambaye ni Bibi Amara aliweza kufanya kwa Paula. Tunaweza kusema Paula asipoangalia anaweza kuvunja mahusiano yake bila ya kugundua kama yeye ndiyo chanzo cha kuvunja mahusiano haya, kwa sababu sio vizuri alivyoweza kutangaza katika mitandao ya kijamii kwamba msanii Marioo anamvunjia heshima yake na vile vile anajutia kuwa katika mahusiano na mwanaume huyu kwa sababu amemharibia usichana wake, licha ya kugundua kwamba Marioo ni mwanaume ambaye alikuwa tayari hata kumuoa baada ya yeye kupata ujauzito wake, na aliamua kumchukua na kwenda kukaa naye nyumbani kwake. Hakujali familia yake itamchukuliaje au jamii itamuonaje, aliweza kulibeba jukumu hilo kama mwanaume. Lakini siku ya leo Paula ameweza kuvunja ule uaminifu ambao aliuweka Marioo katika mahusiano yao. Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine.